Poa, kwa poa sijui.
Uko vizuri? Safi. Mmebakisha mechi tano kwenye ligi kutamatisha msimu wa ligi kuu ya NBC. Unazizungumziaje kwanza mechi hizo, lakini pia ushindani kwenda kumpata bingwa ligi kuu msimu huu?
Ushindani ni mkubwa, ukiangalia mechi zimebakia tano na tupo nyuma kwa pointi 2, na kila mechi iliyobakia hamna mechi rahisi, mechi zote ni ngumu kwa sababu tupo kwenye mbio za ubingwa. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuweza kupambana zaidi ili tuweze kupata matokeo kwenye kila mchezo ambao umebakia.
Kuna pressure yoyote kwa wachezaji pengine kuziendea hizi mechi tano, mkiangalia anayeongoza anawazidi alama 2?
Obviously pressure ipo, lakini sio ya kiwango hiko, ni ya kiwango kidogo, lakini pia nadhani ni nzuri kwa sababu inakuwa haikuweki kwenye comfort zone, kwa sababu unajua kuna jukumu inabidi ulitekeleze ili uweze kufikia malengo ambayo umejiwekea.
Pengine benchi la ufundi linazungumza nini hasa na nyie wachezaji kuhusiana na mechi zilizobakia, kuwaweka kwenye hali ya usawa kiakili, lakini pia uwanjani?
Benchi la ufundi kitu kikubwa ambacho wao wanatusisitiza na wanatuhimiza, nadhani ni kila mtu ni malengo, kwa sababu wote nao wanataka ubingwa huu wa NBC Premier League na sisi pia tunataka kitu iko iko, kwa wote tupo katika lengo moja. Kwa hiyo cha zaidi kikubwa ni kwamba wanatuhimiza kwamba tuzidi kufocus, tuendelee kupambana ili tuweze kuyafikia hayo malengo.
Ni mechi ipi ngumu kwenu mlicheza, au wewe binafsi au kama timu iliwaumiza sana?
Nadhani ilikuwa mechi dhidi ya Pamba Mwanza, ni mechi ambayo ilikuwa inatuweka katika nafasi nzuri sana tungepata alama tatu, lakini haikuwa kama ambavyo tulitarajia. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilituumiza sana.
Nataka unitajie kikosi chako bora pengine cha msimu mpaka hivi sasa, japo zimesalia mechi tano, wapi ambao unaona wanaingia kwenye first 11 yako? Tuanze namba 1. Kuna ugumu hapo jamani?
Unanishtusha unajua.
Au kikosi kina lodi
Kikosi lazima kirudi, unajua bora ningeenda nacho nyumbani na kuja nacho na kisoma hapo sawa.
ila kimekuja kama surprise. Hicho ndo kizuri sasa, hicho ndo kizuri.
Hivyo hicho unani surprise sasa, ndo nazidi ngoja.
Namba 1.
Zuberi Foba, mimi kikosi changu ni namba 1 Zuberi Foba.
Namba 2.
Namba 2. Namba 2 Shomari Kapombe.
3.
Namba 3 Pascal Msindo.
4.
Namba 4 Bacca. Namba 5 Rushine.
Namba 6.
Sasa hapo kwenye sita hapo.
Nani tunaweka pale kwenye dimba la kati?
Hapo kwenye sita hapo.
Mbona unaangalia wachezaji?
Hamna, ndo nafikiria si nimpe mfu we. Au ngoja. Namba 6 hapo mimi naondoka na double pivot hapo. Namba 6 nakuja na Imidi afu nakuja na Kagoma.
Na alafu namba 7.
Namba 7 namba 1 pale ya kushoto namba 8.
Nani?
Namba 7 nampa Idinado.
8.
Sasa nani si ndo tushaweka viungo wawili wa chini pale.
Tayari tumemaliza tuna 9.
Namba 9 teka mmoja hatari sana, ni teka ambaye cheki cheki moja ndo namfikiria hapa.
Wa timu gani? Ndio cheki.
Teka fanya cheki cheki akifika pale anaga masiala masiala ndo namfikiria. Ndo namwaza sasa, umesema ligi kuu ndo namfikiria fikiria hapa.
Nani sasa?
Tisa.
Striker. Hujampata?
Bado natafuta unajua masteka bana hawa.
Wanamna wanakuangusha. Namba 9 mmoja.
Namba 9 mmoja. Sasa tunajifikiria nicheze 29 kivuli.
Kama
Si false 9. Ndo najifikiria nicheze na false 9 au inakuwaje? Namba 9 bana tampa Prince, hamna no.
Prince Dube.
Prince wana kila nikiangalia nikiskuti hivi nitampa Prince.
Namba 10.
Sasa hapo namba 10 nampa namba 10 Fei.
Fei. 11.
Alafu namba 11 nampa mjomba Chama, anakuwa anakuja kama Chobwedo.
Kama Chobwedo.
Anavunja vunjia ndani.
Anavunjia vunjia ndani. Wewe unakaa benchi.
Sasa mimi hapo ndo nakuja dakika zile kama za watu wakishakatika katika pale ndo nakuja kuwateketeza.
Timu yako kwenye FIFA World Cup 2026.
Bwana mimi alipo Messi, Messi hata kiama akaenda Ghana, mimi nipo Ghana. Kwa alipo Messi mimi ndo nilipo huko huko.
Ndio ulipo huko. Mnajiona sasa?
Na Spain kidogo nakuwa kama na vinasaba nao.
Mnajiona huko kwa Messi?
Back to back sisi tunachukua World Cup. Hatuna masia, hatuchekeshi. Tunakata afu bolo tunajua.
Mnawaahidi nini mashabiki wa Simba msimu huu zikiwa zimesalia hizo mechi tano?
Mashabiki wa Simba tunawaahidi mazuri tu, watarajie mazuri katika mechi ambazo zimebakia, kwa sababu malengo ni kuchukua pointi 3 kwenye kila mchezo ambao umebakia, na kubwa zaidi hatuko mbali kwenye malengo, kwa sababu pia hata ukiangalia katika CRDB Cup tupo kwenye nafasi nzuri, tupo nusu finali na huku tupo nyuma ya alama 2, bado mechi 5 kuelekea kwenye mbio za ubingwa wa NBC. Kwa hiyo hatupo katika malengo mabaya, kwa hiyo tupo katika njia nzuri. Kwa hiyo tunawaahidi watarajie mazuri, na kikubwa zaidi wasichoke kutusapoti, waendelee kutusapoti kwa sababu nguvu yao wao ndio imetufanya sisi tumefika mpaka tulipofika hapa.
Shukrani.
Nashukuru sana.